Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Sasa leo hii ndani ya TNC TZ, jambo la msingi usahau kusubscribe, maana kusubscribe utaweza kuzipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Na jambo jingine ambalo ni muhimu zaidi, leo niko na story inayomhusu bwana mkubwa Marioo Badi, ndio inayomhusu story hiyo. Sasa katika upande wa mitandao ya kijamii aliweza kufunguka mambo mbalimbali mbali. Kama tunakumbuka jana ilikuwa ni siku ya birthday ya mama mkwe wake. Jana ilikuwa ni siku ya birthday yake, siku ya kuzaliwa. Lakini ukiachana na hivyo, huenda mwezi wa 12 tukawa tuna ndoa ambayo itakayomhusu yeye pamoja na mpenzi wake Kajala. Lakini pia aliulizwa kuhusu kubadilisha dini, yeye kama amebadilisha dini, lakini pia akakataa na kusema kwamba hakuweza kubadilisha dini, bado dini yake ni ile ile. Sasa tupate kumsikia kidogo yeye, then we will come back and finish.
Naam.
Neno lako zuri kwa mama mkwe.
Mimi nampenda sana kwa sababu amekuwa mama mzuri kwangu, ni mtu ambaye anafurahia kuniona naendelea, nafanikiwa na nafurahia namna ambavyo anaipenda.
Oh, yeah.
Ya, kwa hiyo nampenda sana.
Ni kweli mwezi wa 11 tuna ndoa?
Na kuhusu ndoa nafikiri tutakaa kikao pale tuzungumze, alipokaa pale MCBP na kiatu chake cha gold tuongee vizuri, lakini inshallah.
Oh, yeah.
Naam.
Hii ni birthday ya ngapi Omari ya inafanyika mkiwa na mama mkwe pamoja?
Hii nafikiri ya tatu.
Ya tatu.
Naam.
Okay, sawa. Katika birthday zote ambazo pia zishafanyika before na leo ambapo leo ni siku special na mtimiza miaka 42, 43.
I'm not sure about it.
Ameandika pia kwenye peji yake.
Ameandika eh?
Eh, ameandika. Kitu gani cha special ambacho pengine labda ushe kumzawadia akasema niko proud pia na mkwe wangu, labda pengine na hatujawahi kukiona, ama labda pengine leo umeplan labda kuna zawadi nzuri ambayo sisi labda tungependa kuifahamu.
Mm. Ah, Kusema kweli napaswa kufanya hivyo kwa sababu yeye ameniletea kitu special sana katika maisha yangu, so hiko kitu pia inabidi kiwe special, so naendelea kukiandaa panapo majaliwa, nikipata nafasi ya kufanya hivyo kuwasilisha, basi nitafanya kwa sababu anastahili.
Oh, yeah.
Naam.
Marioo, kwanza kabisa hongera, naona ulimpeleka mama mtoto Dubai kusherehekea birthday yake, lakini kwenye Insta story yake aliposti kadi ambayo alitumiwa na housekeeping team ambao walikuwa wanamuwish happy birthday na kumwambia chochote utachotaka usisite kutuambia, lakini pale iliandikwa Mrs Peter.
Yeah.
Jina lako ni Peter, sasa hivi umebadilisha jina?
Hapana, wale walikosea kuandika, walitakiwa waandike Miss Peter.
Mm, jina la babake.
I mean Miss Paula Paul Peter.
Mm, mhm.
Kwa hiyo wao walijua labda ule Paul Peter ndo ya, kwa hiyo ndo maana, lakini haina ubaya.
Wewe ndo Peter. Lakini haujabadilisha dini na iko vile vile Paula akakupata kwako.
Kwa hiyo hata kama nimebadilisha dini ndo nijiite jina la baba mkwe jamani. Sijabadili dini.
Mm.
Yeah, sijabadili dini.
Kama ulivyomsikia hapo kwamba hajabadili dini, lakini pia huenda itabidi wakae kitako chini then wadiskasi kuhusu swala la ndoa, na kama ulivyosikia alivyoulizwa kuwa huenda likawa mwezi wa 12 na inaweza ikawa kweli mwezi wa 12. Insha Allah tutegemee ndoa kutoka kwa Sheikh Omari au msanii maarufu kutoka nchi ya Tanzania Bwana Marioo. Kama ulivyomsikia, sina zaidi la kuongeza kwangu mimi hapo. Tungojee zawadi ambayo atakayoweza kuitoa au kama ashaitoa. Nikipata kuweza kuijua nitakuja kuwaambia ametoa zawadi gani, kwa sababu katika maongezi yake alisema ana deserve, amemletea kitu kilicho bora katika maisha yake, so atampa zawadi nzuri tu kutokana na birthday yake, akimwongelea mama mkwe wake Kajala. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.